Mwijaku ameweza kumvaa director Hanscana baada ya director huyo kuweza kuwalipua wanamuziki wengine kwa kudai kwamba Diamond inabidi utoe tena elimu kwa mara nyingine kwa manufaa ya wote. Ndipo ambapo Mwijaku ameweza kumnyoshea maelezo director huyo kwamba kuwa na adabu wewe, atoe elimu kwenu na vijana wenzio wa gangs. Wewe umeniona show ya Mfalme, acha kujipendekeza kwa Mwambino wakati hataki kufanya kazi na wewe, jishikilie, umeshindwa kuwa mkweli kuhusu show ya Mfalme. Aliweza kuzungumza hayo Alikiba. Hili kuja baada ya Hanscana kutoa maoni yake ambayo aliweza kutoa maoni kutokana na show ambavyo zilifanyika kwenye matamasha ya Simba na Yanga, ambapo wengi walidai kwamba wasanii hao waliweza kuperform chini ya kiwango tofauti na vile ambavyo Diamond anafanya. Ndipo ambapo Hanscana akaweza kutoa maoni hayo, lakini baadaye Mwijaku akaweza kumjibu director huyo kwa kudai kwamba anajipendekeza kwa Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz hatakiwa kufanya nayo kazi. Ikumbuke kwamba Hanscana ni msanii, ni director ambaye alianza kufanya kazi na Diamond Platnumz tokea miaka hiyo. Wimbo wa kwanza kufanya naye kazi ilikuwa Nasema Naye, ambayo ilikuwa na hadhi ya mduara. Wakati huo akakaa kwa muda mrefu bila kufanya kazi naye, lakini baadaye akaja akarudi tena wakafanya kazi kadhaa, lakini hawakuendelea tena mpaka sasa. Diamond mtu anayefanya naye kazi mpaka saizi ni Flores ambaye ameweza kudirect mpaka wimbo wa Komasava ambao amemshirikisha Jason Derulo. Hivyo Mwijaku anadai kwamba inatakiwa ajishikilie, aache kujipendekeza kwa Diamond wakati hata kufanya naye kazi. Ameshindwa kuzungumzia hata show ya Mfalme, manake Alikiba ambaye yeye alikuwa anatumbuiza pale kwenye tamasha la Simba Day ambapo aliweza kufanya vizuri tofauti na wasanii wengine. Hivyo amemtaka aache kusema kwamba Diamond Platnumz ndio anaweza kuandaa na kuperform vizuri hayo matamasha, ila ajishikilie kwa kuwa Diamond hataki kufanya naye kazi.